Tunaona gari imependeza semaji. Huu ni ukorofi ambao umefanya hali ya juu.
Na bado kwa hapo nimedecorate. Nimelipamba gari langu. Nimeweka logo yetu ya Ubaya Ubwela ambao ni kauli mbiu bora kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini ndani ya Ubaya Ubwela tumefurahi. Tumefurahi, hii ni yetu sisi. Tumefurahi. Alafu hamjafuzu, hii ni kwa wale wengine wote ambao hawajafuzu. Kwa hiyo tunawaambia Ubaya Ubwela, tumefurahi hamjafuzu.
Lakini tukiangalia msimamo hapo tutarajia yani tukutane na hili bango labda Simba mmefurahi ninyi kufuzu. Lakini tunaona ni kundi la Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo kwa msimu huu hamjashiriki.
Ya, hapa sasa tumeweka msimamo wa kundi A. Kumbuka na sisi tulikuwa kundi A, lakini tumechagua kutumia kundi A hili la Ligi ya Mabingwa Afrika.
La Ligi ya Mabingwa Afrika. Sio kombe la shirikisho.
Binadamu ameumbiwa kusahau. Na hii au niwe tu very specific, tusijizungushe.
Nyosha maelezo.
Ukweli ni kwamba nimefurahi ama tumefurahi Yanga kutofuzu kwenda robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Sasa tunaonesha wapi furaha yetu? Ziko njia nyingi, lakini mojawapo ni hii. Na binadamu ameumbiwa kusahau, na unafahamu mambo ni mengi. Dr. Nchimbi amechaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, si umeelewa? Mheshimiwa Steven Wasira amechagua kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kwa mambo ni mengi, yani nchi imechangamka. Kwa hiyo lazima ufanye juhudi kuwakumbusha watu kile ambacho kinaendelea. Yanga hawajafuzu kwenda robo finali. Ni jambo la kufurahisha. Sasa watu wanaweza wakasahau pengine. Kwa ikifika kesho mambo yakawa mengi na nini. Kwa hii itadumu hapa kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi mmoja. Kwa kila wakiona gari inapita watakuwa wanaona kwamba aliongoza kundi ni Bwana Al Hilal.
Au mtu
Aliyefuatia ni MC Garabi. Ana alama 9.
Kuna garabina.
Alafu watatu ni vijana kutoka Afrika. Ana alama 8. Alafu TP Englebert Mazembe ana alama 5. Kwa hii tumeweka very specific ili wawe wanakumbuka wapi walipo. Usipokumbuka ulipo ni rahisi mno kupotea. Kwa hiyo tunawakumbusha. Na tumeweka msimamo wakati mechi zinaendelea. Sio msimamo ambao umekamilika. Ili tuoneshe kwamba mmefuzu kwa bila bila.